Eyo, eyo, this is your boy Ato Mambo, fresh super selling designer. Kama kawaida tunajua na waleteanga vitu kali, na leo tuko na one of the most respected people in Kenya. Yani watu wamepiga hustle kila pande, kila sekta. Manze, he has been a politician for a very long time and now he has come to content creation. He's an actor, a very good spokesman, a mentor. Manze, this is a blessed guy mwenye ako hapa hivi, lakini vita nayo anapigwa kwa wingi. Vipi Cassypool?
Miti ya matunda ndio inapigwa mawe, ndugu yangu. Kama una chochote watu watakuongelea, kama una chochote watu watashughulika na wewe. Na wale watu ambao wanatusi watu ndo wanarudingi wanapenda watu kwa sababu wanakuanga ni fans in denial. Mtu hawezi kukosa mtu hawezi kukupenda kama hajakuchukia.
Very true.
Yeah.
Lakini mimi nina swali yenye nimekuwa yani nikitamani sana kukuuliza.
Yes.
Big time nimeona ukikosoa wasanii na wengine ukiwapeleka mbio mbaya.
Yes.
Why? What came to your mind that ukasema now this is the time that Cassypool should tell people to stop this and do that, to do that and don't do this? Why?
You know I'm 38 years old, eh? I'm just 2 years nikanyage 40. Na nimekuwa kwa game way back kuanzia 16 years.
Yeah.
Nimeona vile watu wamefanya, mimi mwenyewe nimekuwa kwa hiyo safari, nimeanguka, nimejua penye kunaweza kosea kwa sababu kuna pale nimejikwaa na kuna pale nimekosea, na labda ningekuwa na mtu ananiambia ukweli ningekuwa niko mbali. So nikasema kwamba makosa ambayo tulifanya sisi kama watu waliopita na wakati, tuweze kukubali madogo waumie. Ndio tunasema ukweli bro.
Very true. Yeah.
So nikikwambia Tom, kuna issue hapa 2 3 4 nafaa ubadilishe, lazima unisikie kwa sababu mimi nimepitia hayo. So ndo usiende ukaanguka. Lakini sasa kama kuna wewe ni mjinga, wewe ni mpumbavu, utaona mimi na hate.
Yeah, very true.
Halafu sasa tunakuacha basi uvimbe kichwa upasuke kama kiboko, kwani kuna kitu ya kukosea. Biblia inasema, ndugu yangu, mimi ni mtoto wa Kikristo, nimelelewa na maadili ya Kikristo. Ni ya kwamba unapoona mwizi anakuja, piga nduru.
Yeah.
Adui anapokuja piga kelele.
Kelele.
Mwenye ataamuka atasaidika, mwenye atalala ataumia. Mimi ni wa kupiga kelele tu.
Alafu kuna time wenye umesema that ulikuwa among the people wenye walifungua Grandpa Records and uko hadi na shares.
Lala ama nini ya. Yes. Yes.
Ila mimi nina tatizo maana wasanii wote wenye wamekuwa Grandpa na kwa saa hii hawayuko kwa map, maisha yao yamezorota, and they were the big people of the time that Grandpa was coming up, and wasanii wengi sana sasa wametokomea kimaisha kabisa na wamepotea kimziki na waonekani kabisa kabisa, ni kilio tu. Why?
Nidhamu. Nidhamu babu. Grandpa ilipoanzishwa, mimi tulianzisha Grandpa na mtu anaitwa Refiga Heavyweight.
Yeah.
Tulianza kitu inaitwa Voice of Sudan. Tukaipiga na Heavyweight, tukafika kiwango nikamwambia Heavyweight, sasa mimi siwezi kufanya tena mziki, mimi nataka kuingia kwa siasa, lakini menta madogo watoke. Heavyweight akafanya siasa yake na mziki, akaleta wakina DNA, akaleta wakina Rezi, akaleta wakina Dufla, akaleta wasanii wote. Lakini mimi naweza kuambia kitu moja, wasanii ni wapumbavu, wajinga, kwa sababu kitu ya kwanza ni ya kwamba wanapopata umaarufu kidogo madogo wanavimba. Alafu vile walivimba, ndugu yangu, nidhamu ikarudi chini. Refa anawaambia hii ndio mwelekeo tunafaa kwenda. Wanaanza kwenda hivi, oh tunatumika, oh wewe sasa ulikuwa chini, mbona uko unasema unatumika? Mbona umeanza kupanda, umepata jina, unaanza kusema refa anakula pesa yako, ila hali wewe ulikuja kama wewe hauna chochote, hauna mbele, hauna nyuma, lebo imekutumikia, imekufanyia kitu imekufanyia, imekutoa huko nje, unaanza kubishana, unadhani utakuwa mkubwa. Na wakati mtu yote anakushika mkono urudi ubadilike, na unadunda dogo, unaisha. Wale walikosa nidhamu, wamedunda wote, wamekuwa sasa wanakuwa waliovuma. Simple and clear.
Na nini ndo inaweza fanya wasanii wa sahi? Kama sahi nimeona kwamba unakimbizana mbio sana na KRG. Ni kitu gani yenye inaweza fanya that KRG a maintain kwenye game kama msanii na aweze kwenda mbali kama msanii, asije akatokomea ama akapotea kama wale wengine walivyokuja na wakapotea?
Mimi nilikwambia mimi kwanza watu wanadhanianga mimi kuna vile nachukia KRG. Mimi sichukii KRG. KRG ni fan wangu. Mimi ni fan wa KRG number 1. KRG akianza kwa mambo imechemuka boga 650. Ananifurahisha babu, mimi nacheka paka nalala. Nikamwambia Buga, mimi sijakosana na Buga. Nikamwambia Buga, kuwa mcheshi, wachana na usanii, haujui kuimba. You don't know how to sing.
Lakini nyimbo yake mambo imechemka ni kali.
Watu wakabadilisha wakasema I'm hating. Mambo imechemuka. Hata mimi nilikuwa napiga juzi, nimeona amenipost akasema ati oh Cassypool, mimi sitaki adui wangu apende wimbo wangu kwa sababu wewe ni adui, wewe sinize. Babu, nikamwandikia SMS nikamwambia Boga, nilikuwa nacheza beats, sikuwa nacheza content. Simple.
Beat kama imefungwa vizuri tunafurahia, lakini content kama iko chini tunakuacha babu.
Lakini ni msanii mkubwa, anatembea na wasanii wakubwa.
Wapi? Wapi?
Yaani yeye anatembea na Rayvanny, amefanya mziki na Lava Lava pamoja na kina Fathermoh. Yaani huyu ni jamaa mwenye amejituma kweli.
Nikuulize, umetaja Rayvanny, umetaja Lava Lava, umetaja Fathermoh. Kuna msanii mgani hapo mkubwa?
Hao wote ni wasanii wanafanya vizuri.
Hamna. Rayvanny ameisha, amefuliwa huko nini. Rayvanny bila Diamond ni useless. Na umeona ametoka juzi kwa Diamond ameanguka. Lava Lava amebaki sasa, siku hizi kazi ni kunona na kutembea kama mimi na kutembea na mzungu. Hakuna kitu anajua afanye usanii ndugu yangu. Fathermoh amebaki kuvaa longi fupi nye nafika haifiki kwa magoti, nafika kwa nini, anakanga huko namuonanga huko kwa base huko, hana chochote yule mtoto. Sasa wale ni watu wanaweza kusema ni watu, by the way.
Na unaweza wa advice nini sasa?
Na wa advice nawaambia madogo, mkipata pesa ama mkipata maarufu kidogo, wacheni kuvimba, fanyeni kazi, msilale, sukumeni kazi. Hiyo ndio ime maintain Diamond, hiyo ndio ime maintain wasanii wote wenye wamekuwa wakubwa. Mtu kama Chameleone sasa anaweza piga ngoma 100 na watu watasing along na yeye. Wewe unatoa ngoma moja ndo ngoma mbili unaanza kuvimba, unaanza kwa hata unakataa ma interview, ati unasema ati siwezi kuongea.
Very
Ni nini hizo ndugu yangu? Work, ukifanya ukipata umaarufu kidogo, fanya kazi na nguvu kupindukia hapo. Jua ya kwamba hata hujafika, endelesha kusukuma kazi, fanya kazi, toa ngoma baada ya ngoma, ngoma baada ya ngoma, lakini wacha kiki mingi. Wasanii wa Kenya wanafanya kiki kushinda kufanya mziki bro.
Now when it comes to Kiki, kuna time yenye Eric Omondi amemuita Masterpiece gay kabisa, yani mbele ya kamera, na watu wakashtuka sana. Alafu pia pamekuwa na hizo maishu za LGBTQ, sijui wanahitaji na wanataka kwamba warecogniziwe na on a take of an African man, yo, it's something that is not very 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 wonderful in the eyes of the people. Na wewe unaweza isema aje? Yani wewe advice yako kwa wasanii ni gani? Kwa sababu wengi maybe wamepiga investment kwa hiyo sekta.
Alikosea sana Eric Omondi kuita Masterpiece na jina yake ya kwamba yeye ni nini, kwa sababu hajui. Sisi ndo tunajua yeye ndo shoga, sisi hatujui Masterpiece ni shoga babu. Sisi ndo tunamjua kwa sababu amefanya vitu ni tunamshuku yeye ni shoga.
Eric si shoga.
Unapatia pointi? Babu, Masterpiece hajaicheza na skirt mbele ya watu ndugu yangu. Utaambiaje mtoto mdogo ule anacheza na? Ndio tunajua.
Lakini si Eric comedian.
Babu, tunajua Masterpiece anaweza kuwa ni mtu ambaye ana sura ya kisherisheri, unajua ana Mr. Brown Boy, wanaweza kudhania saa ingine ni hivyo, but Masterpiece ni dogo, ule ni mwana, namjua sana yule mtoto, namjua. Masterpiece anajituma kwa njia zake tofauti na anafanya kazi zake kwa tofauti. Eric anakosea kwenda kuongea kuhusu huyo dogo. Eric Omondi ako 47 years sahi, Masterpiece ako 17, I mean ako 20 years. Inamaanisha Eric Omondi anaweza kuwa baba ya Masterpiece. Unapatia pointi?
Yeah.
Inafaa Eric Omondi ajue kwamba yeye ni mzee mkongwe ambaye ameishiwa kiusanii. Awache kupiga watoto wadogo vita. Yeye ndo tunamjua shughuli zake ni hizo. Kwa sababu number one, Eric Omondi at his age of 47 is not married. Number two, yeye hatujui anakuanga upande nyingine ama upande nyingine, hana stability. So tunaweza kusema Eric Omondi, stop talking about Masterpiece, number one. Number two, wewe ndo tunakujua hizo ni shughuli zako. Nikirudi kwa LGBTQ ni ya kwamba leo hii wewe umeketi hapa kwa sababu ya kwamba kulikuwa na mama na kulikuwa na baba. Hakuna siku nitasikia wanaume kwa wanaume walizaa, mwanamke kwa mwanamke alizaa. Desturi na mila za Waafrika ni ya kwamba ukue, umalize shule, uchukue mke, uanze nyumba yako. People will respect you for that. And trust me, even if you have a lot of money, if you even have a billionaire, uende na magari za kimataifa. The reason why tunaheshimu KRG na hizo pesa na mbwembwe ni ya kwamba KRG anatuonesha za father.
Yeah.
Anatembea na watoto wake watatu, anatuonesha ni mtu mwenye ni familia, ni mtu mwenye anaweza kutoa watoto, ni mtu mwenye anaweza kukua na watoto, anaweza lea watoto. Lakini wewe ukuwe na hizo pesa zote, mbona tu respect Ringtone? Ni kwa sababu Ringtone ana kitu nywele na akona hizo vitu na hatujui hata kama akona mtoto. Na hawezi kuja KRG akisimamishwa hapa, Ringtone asimamishwa hapa, watu watasikiliza KRG kwa sababu KRG ako na father figure. Lakini Ringtone anaweza kuwa na hizo vitu zote but hatumjui, hatujui kama kwa hiyo upande mwingine ama hiyo upande mwingine. So what we are saying is this: watu waheshimu the fact that mila na desturi ya Afrika inasema ya kwamba hatuna kufokonyoa. Watu wenye wanarudi wanaongea wanasema ati Tunataka kufuata West. West wanatumia njia kutumaliza sisi. Na wametumia njia mingi, wametumia makorona, wametumia LGBTQ ili wamalize wa Afrika. Na wapumbavu wa Afrika wanaiga mfano wao, wanataka kuleta hizo vitu. Sisi tunasema hii nchi sio nchi ya mashoga. Wewe kama unafanya ushoga tutakuweka kwa ndege tukupeleke huko ng'ambo. Wewe ndio ufanye usagazane huko kuna ushoga yako. Hii ni nchi ambayo tunaheshimu Mwenyezi Mungu. Hii ni nchi ambayo kama wewe ni mtoto wa Kiislamu unajua kwamba kuna Allah. Wewe kama ni mtoto wa Kristo unajua kwamba kuna Mungu na kuna Yesu Kristo aliyekufa msalabani juu ya wewe ukombolewe. Lakini maneno ya kuanza kusikilizana ati mashoga kwa mashoga wanasagazana na kupendwana, hiyo ni makosa. Inafaa mashoga wapigwe panga kichwa. Kwa jina. Yes, that is the point.
Okay.
They are cursed people. Mimi ndugu yangu, chochote ambayo inaweza kufanyika kwangu kwa maisha yangu na nisikie uchungu ni mtoto wangu akuja amebeba wa kiume, amebeba kibiti na amekuja amebeba mwanaume mwingine, anasema tu ndo bwana, taanguka chini nita collapse, kwa sababu I want my generation to go.
Lakini chaguo lake.
Babu, hatukulelewa hivyo. Mimi sitaki nilee watoto wangu hivyo. Mimi nimelelewa ya kwamba lazima nikuwe na heshima. Pili ni heshimu ya kwamba lazima nikuwe na mke ambaye nitaletea mama yangu, nimwambie huyu ni mke wangu.
Unajua hapa Kenya hata kuna watu influential kabisa that wana support those people kabisa.
Yes.
Wakiwemo hadi Sauti Sol, one of the biggest brands and bands in Africa.
Yes. Wapeleke ujinga huko mbali babu. Wapeleke upuzi mbali babu. Mimi kuna pahali siwezi kusalimia. Mimi siwezi salimia mmoja wao ule. Hata mkono simpi yule. I can't do that. Hizo ni they are called demonics. Babu,
And what can we do to prevent our young kids kuja kuingia LGBTQ na kuprevent na kuprotect our daughters so that they can't also mess around with this kind of spirit thing?
I can tell you for free. Boy child ndo sahi tunachunga kushinda hata mtoto wa kike. Kitambo ilikuwanga mtoto wa kike akitembea atashika mimba, ilikuwanga ni big deal.
Yeah.
Is no more. Kwa sababu hata afadhali ashike mimba ndugu yangu, lakini ya mwanaume.
Mtoto ni baraka.
Mtoto wa kiume, naomba tafadhali wazazi wachunge watoto wa kiume. Bring your children up na muwarudishe kwa vile sisi tulikuwa tumelelewa kanisani, kuonesha kwamba hii na hii ni mbaya. Wacha kanisa ziongelee LGBTQ, waseme kwamba ushoga ni mbaya, wakashifu. Wacha shule ziongee kuhusu hii maneno. Lesson ya kwamba wewe mtoto wa kiume hufai kuwa na mtoto mwingine wa kiume. Wacha society iangalie wakati mtoto wa kiume anacheka kama mwanaume, piga kibare ndugu yangu. Mimi mtoto wa dada yangu alicheka kama mwanamke, nilimfunika vibare sana. Alicheka tu, wala sio huyo upande mwingine.
Kicheko cha mwanamke ni kipi?
Alicheka ati he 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 kidogo, nikamfunika kibare yule. Mimi siwezi kuruhusu watoto wanne watano wakae kwa room wanacheza PlayStation ati wanafurahia watoto wa kiume na wafunika vibare. The community must rise against hii janga, hii shetani inaitwa ushoga. Hiyo. Lakini tukisema tunawa embrace, wale watakuja watamaliza, kwa sababu itabaki wanaume wanasagana kwa wanaume, generation yetu inaisha. Na kama wanaume wanaenda kwa wanaume, unadhani mwanaume atabeba mimba ya miezi 6?
Inawezekana.
Inamaanisha tutajiua sisi wenyewe. Na wazungu wamefanikiwa kupata kuleta hapa. Na juzi mtu ananiambia usiongee maneno ya kishoga utanyimwa visa. Mimi kwani nikienda kosa kwenda ng'ambo itanisumbua? Brother, unafika miaka ambao hufanye mchezo tena. Unafika miaka ambao unaongea ukweli, na ukweli iweke watu huru. Ukweli ndio itasaidia. Na siku moja ukikufa, ukienda mbele ya Mwenyezi Mungu atasema kwamba ulipewa nafasi kuongea na vijana na uliwaambia hii ndio ukweli. Mimi nataka nikuwe mmoja wa watu ya kwamba I don't sugarcoat. Pale penye kuna dhambi tunakemea, na pale penye kuna baraka we embrace the blessings. So hiyo ndio pia inakufundisha mwana, tafadhali wewe siku moja kuwa mtu mzima, ufike miaka yangu, usiongee uongo kwa vile unataka kufurahisha majamii. No, people will count you na impact uliacha.
Lakini sasa watu wengi pia wanakubrand that wewe ni clout chaser mbaya.
Nauliza hivi na chase clout aje? Mimi mwenyewe sina YouTube channel. Na utasema nafanya kama Kibe niende nitengeneze nini pesa kwa YouTube. Sina. Tafuta YouTube. Mimi Instagram yangu siposti. Ati nitafuta watu waniposti. Mimi sina Instagram na posti. Mimi Facebook yangu haiko active. Why? Kwa sababu gani? I'm not in this game to clout chase. Clout chasing means that you want to push your brand.
And about Kibe, so far Kibe ni msee mwenye ame come through vizuri sana.
Me, I don't. Eh? Yes.
Podcast yake inafanya vizuri. By the way, ina grow each and every day.
Yes.
A lot of men wamemweka kwa category fulani ya kwamba yeye ndo advisor. Yani yeye men conference ikikuja hivi, yeye ndo pale hivyo mbele president. Unaweza kuwa na issue gani about Kibe?
Mimi Kibe mimi siwezi msikiza, na watu wenye wanamfuata ni wapumbavu kama huyo Kibe mwenyewe. Naweza kuambia kitu moja ndugu yangu.
But he's talking facts and the truth, man.
What facts? Do you go live on air, you use such malugha chafu chafu mbele ya watoto? Kibe yule ni mwaka anaelekea 70 something yule. Kibe deputy Rigathi Gachagua akimaliza form 4, Kibe alikuwa anamaliza anaenda akimaliza class 8, Kibe alikuwa anamaliza form 6. Babu za ndani.
So Kibe ni wa kitambo sana.
Za ndani hizi babu. Sasa mimi nakupasua. Yule ni useless, yule ni failure. Gachagua akimaliza hivi babu, Kibe alikuwa ana nini? Kibe ni mtu mwenye at his age of 70 anaelekea 70. Guka. Unaanza kupigana na mtoto mdogo Bahati. Unaanza kupigana na mtoto mdogo Diana Marua. Unaita Diana Marua, unamuita ati oh Diana Marua ni shosho. Wewe ndo guka. You are a failure, is living in denial, anaishi kwa denial na pain ya maisha na anguish na failure. Akiona uchungu ya kwamba mtoto mdogo mwenye anafaa kukuwa mjukuu wake ameenda amechukua msichana, ameoa, amezaa naye watoto, wameanzisha familia, yeye hajai achieve.
Lakini si ana watoto.
Yule mjinga yule. Babu, naweza kurudilia ni ya kwamba mwanamume yote anapofika age ya 60 na haja achieve anything, usikae karibu na huyo mtu, ni mnyama anaweza kuweka hata sumu.
Juzi ametuonyesha amenunua Benz ya 13 million.
Una furaha unanunua Benz ya 13 million kwa 60, kwa the age of 60. Kuna achievements huwezi kufurahia at the age of 60 ndugu yangu. Wewe ukinunua Benz ya 13 million tutakucelebrate. Kwa sababu gani? Una miaka ya kuishi kutembea na hiyo Benz. Kibe amebakia miaka 10 aanze kutoa mate kwa mdomo. The achievements that you don't celebrate at the age of 60. Let's be very honest with you. Hatunajenga nyumba at the age of 60, utalala wapi? Magoti hata kupanda huko juu ya stairs utawezana nayo? Kibe amepitwa na wakati. Kibe anafaa kuwa sahi kama angekuwa dereva, angekuwa ni pastor, bishop mwenye ni askofu, mwenye ako kwa kanisa, anasaidia.
Lakini amejaribu hizo, amefanya.
Ndo anafeli. Sasa ndo hasira amekuja anaanza kutusiana watu kwa internet. Alafu watu wanamuogopa ati kife kife. Is a failure. Ukimuona mwambie wewe ni failure, Cassypool alisema. Wachana na watoto wadogo wafanye vitu zao. Bahati yako na time ya kufanya vitu mbaya, atabadilisha. Yeye hana time ya kubadilika. Yeye time yake imebaki miaka 10 aanze kutoa mate kama umbwa koko. Aachane na Bahati, aachane na Diana Marua, awachane na KRG, awachane na nini. Sasa sisi ndo tunaweza kuwa, mimi ndo naweza kuwa mtoto wa Kibe. Yule Bahati ni mjukuu wa Kibe, ananizaa babu.
You mean Kibe anaweza kuzaa wewe? Ah, kwani Kibe ni mzee kiasi gani wewe?
Kibe anaelekea 70. Ogopa mtu anachonga ndevu kwa hiyo miaka hivyo na kuvaa kofia, anafunika kipara, tunamjua huyo. Mwambie Kibe abadilike.
Ila ni jana I think nilicheki jamaa ameupload that about you actually.
Yes.
Ulikuwa yani ulibonga kitu kuhusu Jalas pale na MC Jesse, and I was wondering kwa nini kwa hivyo?
Mimi nimeona, mimi leo pia nimeona SPM member. Nilikuwa nimeenda nini ya Betty Kyallo. Betty Kyallo. Tunampongeza sana, ni dema anajituma sana. So nimefika pale hivyo napiga interview na Tumbili kuhusu interview ameanzisha show inaitwa Show Game, eh?
Yeah. Yeah.
So tunapiga interview. Kwa process ya interview nikaona Eriko ameingia.
Yeah.
Vile aliniona kaepa kaenda.
Kwa sababu gani?
Sijui. Yule muoga tu. Yule si anajua kwa sababu tulikana.
Lakini yule sasa ndo shujaa sahi Kenya, anafanya mambo ya kishujaa sana.
Ya kiki babu. Ya kiki. Naweza kuambia Eric Omondi ni kiki. Eric Omondi hata akiona hizo kiki zimeisha atatoa nguo, atasimama kwa barabara ili watu wamuone. Ule sasa ndo upcoming wa Kibe. Now
He's the next Kibe.
mimi nawaona pale wamesimama pale nani Jalango amesimama pale, nani anajitaje? Huyu mwingine wale alianguka kura huyu MC Jesse, eh?
Yeah.
So mimi naendelea na nini, naendelea na shughuli.
Napiga shughuli sasa Tumbili ananiambia enda usalimie mheshimiwa, nikamwambia mimi nasalimia mheshimiwa vipi? Jalang'o aje hapa nisalimie.
Ah, mbona aje? Unajua ni MP Lang'ata bro.
MP nini babu? Mimi nilisimama nini? Mimi nilisimama rais, alisimama MP.
Yeah. Mhm.
Bado yule mdogo kimungu Mungu akaenda akakaa karibu na Raila, na by the way bado kama atakaa karibu na Raila anatolewa 2027. Si ni wale makunguru babu. Sisi hatujaishikilia Raila. Sisi tunaishi kivyetu, tunajilea kikunguru ndugu yangu.
Mhm.
Unajua kuna tofauti ya njiwa na kunguru. Nitakupa story.
Yeah.
Njiwa walikutana siku moja, walikuwa wamefanya mkutano ya mandege zote.
Mm.
Kunguru akafika late. Njiwa alitusi kunguru, oh, wewe ni mtu bure kabisa, wewe ni useless, unaenda unakulanga vile zile mabaki mabaki kwa soko, hauna pahali, hauna decency, mtu mchafu.
Mm. Yeah.
Kunguru akamwambia njiwa, wewe ni msafi sana kabisa pamba, lakini wewe umevukwa na binadamu.
Mm.
Na kuvuka kwako na binadamu, maisha yako iko kwa mkono wa binadamu. Binadamu akiamuka asubuhi akisikia roho yake. So baada ya hiyo mkutano, kunguru alimuelezea akamwambia, sikiliza wewe njiwa, wewe tunakujua unavukwa, na hata ukimaliza mkutano unarudi pale penye umevukwa.
Mm. Mm.
Inamaanisha maisha yako iko kwa mkono ya binadamu. Akiamua kukubadilisha kitoweo, utakuwa supu jioni. Mimi ninatembea kwa anga huku, lakini miaka yangu ni mingi maishani. Dogo, usiwahi kubali kuride kwa mtu.
Mm.
Jijenge, it will take you years. Utatusiwa, utafanya nini? The reason why Raila may sustain game ni kwa sababu hakujengwa na babake, hakujengwa na mtu yote, alilipia gharama, alienda jela, na ndo leo hii yuko hivi.
Mm.
Watu wote wenye wamejengwa na watu hawakaangi wakati huyo mtu anaanguka.
Mm.
Therefore, mtu kama Jalang'o mimi hawezi nionyesha madharau. Siku anachapwa paka tumbo analalishwa na watu ODM, mimi ndo nilisimama imara. Nilienda nikaambia watu na nikatusiwa 3000 na nili screenshot.
Mm.
Watu wakanitusi wewe, nikaambia sio haki kuchapa mbunge ambaye amechaguliwa na wananchi na kumfukuza kama kunguru.
Very true.
Nilisimama naye kama ndugu yake. Sasa ananipiga usta. Jesse nani? Jesse nani apart from kuwa kwa Churchill? Who is Jesse, my friend? You see me and then unaweka kofia na unanisengenya na kuona.
Wanakusengenya wanaume wenzako wanakusengenya bro.
Kabisa babu. Yani wanasema ndio huyo, yani ndio ule, ndio huyo mtiaji ameingia. Ndio huyo ameingia. Nikasema na nyinyi nayo.
Kiboko.
Senator mzima, kijana mwenye ni mdogo. Rafiki yangu yule dogo mwana kabisa alitoka akaniambia, vipi Cassypool, uko fiti fresh? Ha, fresh fresh. Ta.
Mm.
Akaenda. Daktari Ofweneke, mazee, nimekuona legend, nimefurahia. Ta. Akaenda. Alafu madogo wawili wale. Madogo wawili wale.
Na issue kubwa ya kiburi inakuanga nini?
Wewe, eh?
What builds you to ukuwe na kiburi kwa moyo ama yani kwa kimaisha?
Babu, wakati wowote success inaingia kwa life yako, fall down inakuanga ni kiburi. Na hii ndio imemaliza vijana wengi ambao walipanda juu, wakaenda juu kimaisha, kiburi kaingia, walitoa track moja wakahit, kiburi kaingia, wakaanguka. Whenever uko na kiburi, vitu mingi zinapigana na wewe. Shetani anapigana na wewe, Mungu anapigana na wewe, kwa sababu whenever pride comes in, ina prepare mwanaume kuanguka. Sasa yeye kwa world yake anaona watu wadogo anaenda kumsalimia, ana expect mimi Cassypool. Brother, mimi nataka nikwambie leo, naandika chini na nukuu, one day I'll become the president of this country.
Mm.
Na sio mbali 2032 babu.
Unasimama 2032.
Babu, mimi nilisimama kama niko kijana mdogo na sina chochote na niko kijijini ndugu yangu.
Mm.
Mimi mwalimu wangu aliniambia ya kwamba wewe tumeona hautakuwa mtu na hata familia kwenu hakuna mtu. Wewe hata ukijaribu kujikaza hautaenda popote. Sasa wewe kaa tu hapa, tunakungojea, utakuwa watchman pale kwa gate. Unapata babu? Jamaa nilimjengea nyumba, historia iko. Wakati watu walimwacha kwa sababu gani? Sirudishi mabaya na mabaya.
Mm.
Na nikamkumbusha tunapokaa kwa hiyo nyumba, nikamwambia you never saw anything in me good. You saw me as a failure. Today, a failure, na nimekujengea nyumba. Whenever binadamu ataulizwa kitu kukuhusu wewe, ataona ni mtu mdogo sana. Mimi siogopi Jalang'o, siogopi wale wenye wako hapa mbele, na kuogopa wewe.
Because you are young, you are coming after me. You can become bigger than me. Mi na respect ule jamaa mwenye anaanza vitu akiwa mdogo, anakuja. Mi naogopa watu wananifuata nyuma babu. Wale tumejua kipindi zao na tumejua level yao, tunajua hao wako chini kiwango, hao ni heavyweight, huyu watu wanamjua kama heavyweight, lakini mtoto mtu mdogo sana. Mimi vita yangu napigana vita ya level ya presidential. Mimi vita yangu ni level ya Raila na Ruto, kwa sababu nilijitoa wasu pasu pasu. Nikasimama wakati wanaume wanaogopa kusimama president. Nikasimama nikaambia Chebukati, hii na hii na hii haifai kukua.
Na unamuunga mkono Wajackoyah?
Siwezi unga ule mzee. Ana
Kwa sababu gani? Wajackoyah ni mtu mwenye anaongea vitu zina make sense bro, ni mtu ana reason vizuri, ni mtu mwenye anaelewa maisha ya chini, ni mtu mwenye amepitia maisha magumu kweli. Yani I'm very sure that that guy anajua unga ni pesa ngapi.
Wajackoyah anasema anaitwa Profesa Wajackoyah, ana madigrii 7, sijui ako na PhD ngapi. Kama mtoto wangu atasoma kuwa kama Wajackoyah, namwachisha shule.
Ah.
Babu nakwambia, jana tumeona kwa rally, enda Google ya Nakuru, mzee mzima wa 62 years ambaye amesoma, ameenda mpaka ng'ambo. Na mimi nilisema Wajackoyah afanyiwe tambiko, atolewe zile mapepo ziko na Wajackoyah, kwa sababu Wajackoyah alikuwa anachimba kaburi ng'ambo, na wakati wote mtu mchimba kaburi, hata sisi tunajua kule kijijini, wale unapochimba kaburi kuna tambiko lazima ufanye, kwa vile kuna maspirits zinatembeanga na wewe. Na Wajackoyah ni mtu ambaye ni msomi mwenye anatembea na mapepo, is living under spell. And that's why you can see at his age. Mimi mtoto wangu ndo anafunga ile dure, hata wewe huwezi funga babu. Fashion ya kitambo hiyo shehe. Unapatia pointi? Fashion ya kitambo ile ndugu yangu. Dure kufunga ile bado fashion za kitambo hizo.
The 50 cent zile.
Babu, hizo ni vitu tulifunga miaka sijui 20 iliyopita babu. Unapata? Unaongea lugha kama hizo mbele za watoto. Nina shida na mwanaume ambaye amefikisha miaka 40 kuendelea juu anatumia malugha mbaya. Watoto wanakuona ndugu yangu. Watoto wanasema kumbe 60 years kama anafanya hizi vitu sisi tunaweza kufanya. So mimi kwa mawazo yangu ni ya kwamba yule pia ni failure mwingine babu. Wakati tunaandika mafailure mweke hapo, afai kabisa kwa society.
Na why is it that politicians, wewe kwanza wewe ni umekuwa hapo kwa politics for a very long time, wote wanakujua na wanakuheshimu sana, ila kwa nini mnapenda kutumia maneno machafu?
Ni kwa sababu wamezoeshwa hivyo. Hawajui mtu anaweza kusimama na aseme na nataka uende ufuatilie YouTube yangu, not YouTube yangu, fuatilie vitu nimekuwa nikiongea kwa siasa. Ni ya kwamba mimi sijaitumia lugha kama hiyo. Lugha kama hizo siwezi babu. I am a sober politician. Na naongea vitu kulingana na vile iko, na sijui kusugarcoat, and I don't know how to ride on people. Na mimi ninajua kama hii ni mbaya nitakwambia ni mbaya. Lakini with time utanitusi. Lakini with time, all these clips nimefanya siku moja, 5 years, 10 years, 3 years, 4 years, watu watanikumbuka ya kwamba Cassypool aliongea ukweli.
Mtaalamu.
Babu, usifanye vitu kwa vile unataka kuexcite watu. Panapokuwa na dhambi kemea na usiogope. Bonga points Mungu anakuongezea. Unanipata?
Yeah.
So Wajackoyah, I think is just doing for exciting people. Ni mtu unajua miaka wanasema kulingana na utafiti nasema watu wakishafika 60 years lazima waongee sana ndo asipoteze memory.
Yeah.
Unapata hiyo point? Ukishafika 60 years lazima ufanye vitu nye zitakuongeza. Wale wanaishi kwa bonus. Wajackoyah anaishi kwa bonus babu. So hizo bonus ya miaka 10 lazima afanye vitu ambazo hazifai, lakini
So yeye na Andrew Kibe wako same age
Andrew Kibe amemshinda. Andrew Kibe ako na 8 years juu ya Wajackoyah ndugu yangu. Andrew Kibe ni kidogo mkubwa kwake na 8 years.
na 8 years.
8 years, yeah.
Eish. So hey, let's take a break, alafu tukirudi manze tutakuwa tunaongea mengi zaidi kuhusu industry, kuhusu society and everything else. Manze tuko na Daktari Cassypool hapa hivi, one of the most respected people in Kenya also. So usiende mbali, usibanduke hapa hivi Atomic TV, tunakupenda sana. Yo, welcome back tena hapa hivi kwenye Atomic TV Kenya, na tuko hapa hivi na mbaya wao, mkubwa wao, yani yule mwenye anapatia headache kabisa, hadi msee akiwa kwa rally manzee, badala ya kuitisha kura na all his thinking is about Cassypool. Buda, mbona why are you torturing people?
Wengine wako na kichwa kama ya ngiri na meno kama ya nyang'au, wanaenda kuongea mambo ya baba. Tumutu twingine hata nikiona naweza piga teke namna hii.
I'm not torturing people. Unajua mbona Wakenya wanapoambiwa ukweli, unajua ukiambia Wakenya ukweli, ukiambia wavyo watu fulani ukweli, wanahisi ya kwamba you're torturing them.
Mimi
And I saw a person saying that we're broke, and according to my personal level, vile mimi namjua Cassypool si mtu mwenye mfuko kidogo.
babu, nikuwe broke nisikuwe broke, bora sijakuja kuomba chakula. Fine, I'm broke, sawa. Sina pesa, sawa, lakini nimekuja kwako nikakuomba chakula? Hapana, mbona maisha yanaenda fresh kama kawaida? Unajua utajiri haipimanishwi na gari, utajiri haipimanishwi na penye mtu anaishi. Kuna mtu anaishi Kibera ambao ni king wa Kibera saa hii, tajiri mkubwa sana, watu wanasema ule ni tajiri, lakini akitoka akiingia pale Kileleshwa sio tajiri. Kuna mtu ambaye ni tajiri wa Kileleshwa, kuna mtu ambaye ni tajiri. Kuna watu hii Kenya, ndugu yangu, including the president, wakiwaona wanapiga magoti na hawa watu hawajulikani, nakwambia, na wana hela. Do you know there are people in this country that the president can pick a phone call na waambie nisaidie pale fulani? Do you know that?
Sikujua hiyo.
Za ndani hizo kaka, huwezi jua dogo, hauwezi amu. So mtu yote mwenye anapimanisha gari, nyumba kama utajiri, huyo ni mtu ambao anafaa aambiwe arudi alale, aamuke vizuri. Utajiri inapimanishwa umesaidia watu wangapi, umeonyesha watu wangapi njia, umebadilisha maisha ya watu wangapi. Lakini unapokuwa tajiri na unaendesha gari yako, hiyo ni yako na bibi yako na watoto wako.
Very true.
Unapata hiyo pointi? Tajiri ni mtu ambaye anakuja, babu, nimekwambia tajiri ni wewe, tajiri sio mimi ama sio wale wenye wamekutangulia, kwa sababu tomorrow you'll wake up in the morning, saa ingine tutakuja kwako. Nani angejua Ruto angekuwa president wa Kenya?
Nobody.
Ruto alikuwa mtu wa mkono wa Raila Amolo Odinga. Mtu hiyo siku angesema Raila ndo tajiri, huyu mwingine ni. So mi nasema hivi by the way, na narudia na nasema kwamba I don't fear wale wenye wametangulia. Hata wewe usiogope wale wenye wametangulia mbele, wale ni watu tawapita. Wewe jiamini, fanya kitu yenye unafanya, jifunze kuongea ukweli.
Yeah.
Tosha.
Alafu kuna issue yenye imekuwa ikitokea na ikitamba sana about umekuwa threatened, umekuwa people want to assassinate you. Una deal aje na hiyo situation? Kwa sababu that's a very risky thing.
Babu, acha nikuulilie.
Kuogopea maisha unayoishi na una wengine, ndugu yangu mimi.
Babu, wacha nikwambie kitu moja. Mimi ni mtu nimezaa, niko na watoto na niko na watoto wa kiume wanne, niko na watoto wa kiume wa kike kama wanne. Babu, nina watu ambao mimi nilianza kuzaa kama niko mdogo sana, na sijai hapa responsibility yangu since I was a very young boy, and that's why I'm telling young people, unapojaliwa na kitu na umeanza maisha, tafuta mke, weka kwa nyumba, ndo mambo yako itafunguka. Mimi nilianza kuzaa nikiwa mdogo sana. Mimi nilizaa at the age of 16, nilikuwa na mtoto. Sasa unaweza imagine mimi niko 38, mtoto wangu anatoshanaje? Hauwajui au huwaonangi. Unapata hiyo point? Mimi na watoto wa kiume, ukinilalisha kesho atakukujia. Unapata hiyo point? I have nothing to lose, man. Watoto wangu wamekuwa, nimewapeleka shule, wamesoma, nimeachieve what I've achieved at the age of 38. I thank God. Maisha yenye inaanza kuanzia 40 ni bonus. Na Waislamu wanasema kila nafsi itaonja mauti. Inamaanisha ukiogopa death, inamaanisha unaogopa reality ya kwamba kila nafsi itaonja mauti. Na wanasema ulikuja kwa mchanga, utarudi kwa mchanga. So ni wakati tu na siku na muda ambao Mungu anajua na tarehe, na hiyo ni kodi ya Mwenyezi Mungu. Kama itaenda hiyo direction, so be it. Tumepita mengi, tumepitia maneno mazito, sisi tumegrow tukijua kitu moja bro. Mimi niliambia mtu kama malaria haikuniua nikigrow, kama poverty haikuniua, we ni nani uniue ndugu yangu? Nitapita karibu nawe na utaniona. So kifo ni kitu ya Mwenyezi Mungu.
Alafu za ndani pia nasikia that our president, Honorable William Ruto, amekupiga block kabisa, yani muongei, amekutoa kati ya watu wake wale close.
Babu, mimi sijai kuwa mtu wa close wa William Samoei Ruto. Ruto ni rafiki yangu, tulikutana naye kama ni deputy president, tukakuwa naye, niliuza sera zake hizo enzi, na mimi nilikwambia mimi ni kunguru. Mimi Ruto akifanya mazuri namsupport, akifanya mabaya namwambia mzee umefanya mabaya. Kwa sasa hivi mimi namsupport babu, kwa sababu mazuri amefanya ni kwamba Biblia inasema kwamba heshimu mtu ambaye ako kwa cheo. The president hayuko kwa hiyo cheo, amepata baraka ya Mwenyezi Mungu. Mimi ni nani nimpige? Akitoka kwa hiyo kiti nitampiga. Nimekurudilia na nakwambia na nasema Wajackoyah ni mzee ambao amezeeka na ngojea miaka 10 aanze kutoa mate kwa mdomo. Sitafuti laana kutoka kwake. Azeeke polepole Na akuwe mtu mwenye hekima na busara. Tutamkosea heshima kwa sababu mambo yenye anaongea na lugha ambayo anaongea haifai. Azeeke na heshima, na the more anazidi kuongea, Wajackoyah ni mtu mdogo sana. Wacha nikwambie kitu moja ndugu yangu, kama sio Raila Amolo Odinga, ule Wajackoyah ukitupea siku 3 kisiasa tunamchapa paka rudi aende kuchimba makaburi penye anachimbanga makaburi na hapa PhD yake hiyo, kwa sababu siasa hawezani. Ni mtu mdogo, ameingia kwa siasa kwa sababu anafanya kama retirement. Ameingia kwa siasa kama ana agenda.
Na wewe unaweza muadvise nini?
Naweza muadvise na muambie kitu moja, Wajackoyah, wachana na upuzi ya siasa, uwezane nayo. Enda ufunze kuwa na PhD zako polepole, na maisha ikikuwa ngumu, rudi UK, chimba makaburi.
Okay, about the maandamano, tunaona that baba ameandaa na kabisa this is going to happen, kama vile unaona leo kumekuwa na fracas kadha wa kadha in different places and different areas. Wewe unaichukuliaje? Inakupendeza, inakukera, ama kwa wakati gani ndo unaona ni mwafaka kufanya mambo kama haya?
Maandamano ni kitu ilipitwa na wakati. Maandamano Raila angetaka kufanya, angefanya hiyo maandamano kama bado William Samoei Ruto hajapewa Biblia na hajapewa sword abebe. Sasa hivi William ameshakuwa president wa nchi. Tunakuomba Raila Amolo Odinga, unadanganywa na watu ambao wako karibu na wewe. Those people are called frenemies.
Frenemies.
Frenemies. Wanajifanya marafiki lakini wana ride on you. People like Kioni ako na revenge anataka kufanyia mtu anaitwa William Samoei Ruto. Hawezi fanya revenge peke yake, lazima kutumia wewe Raila Amolo Odinga. Wajackoyah ameisha kisiasa, hawezi kufanya chochote. Anataka kujisustain for the next 5 years kwa kujifanya anakusupport, ana joyride na ako pale na interest zake, na kesho akipewa sumu akupea, atakupea na atakuua, so long as one promise atapewa president.
Hapo Joyride, eh?
Mheshimiwa Martha Karua ni shosho, amefika pale penye lazima atembee nje ndo asibambane na wajukuu pale kwa boma. Nataka nimwambie hivi, wale watu ambao wanaingia kwa street, those people ni goons ambao wana take advantage with your name that wanaenda kupigana. Watavunja maduka za watu, wataua watu, watafanya hizo vitu zote. Blame game will come back to you. You are an old man. Na wewe ni mtu ambaye umepigania katiba ya nchi, umepigania mambo mazito. Tunakuheshimu, tunakuenzi kama baba yetu wa kitaifa. Kaa chini na mdogo wako, wewe peke yako mtafute, umwambie Wakenya wanaumia kwa sababu ya unga. Mawazo yangu ni hivi, tunaweza fanya hivi na hivi, tubadilishe maisha ya Wakenya. Asiposikia, wachana naye. 2027 inafika, utaweka uamuzi. Kwa sasa hivi watu watatoa damu, watu watakufa, you will retire, you will go home as a lonely person. Watu ambao wanakuzunguka wote ni watu ambao ni maadui wako. Rafiki yako ni watu watatu hii Kenya. Ni the president himself, His Excellency William Samoei Ruto, Deputy Gachagua na mtu anaitwa Dr. Cassypool. Kwa maana mtu ambaye anakuambia ukweli na anakuambia vile hali iko, hao ndio marafiki zako. Wachana na maneno ya maandamano. Na wewe kijana, pale popote uko pale nyumbani, usitumike vibaya. Uache mama yako akikuwa hana mtoto, uache mke wako akiwa mjane, uache watoto wako wakikuwa mayatima kwa sababu unaenda kwa town kurusha mawe. Hao viongozi wote wako na chakula kwa nyumba yao, wako na mabodyguards kwa manyumba zao, wako na kila kitu. Siku ya maandamano watakuwa kwao wakikula wakifurahia, na wewe ukipoteza maisha, ama utaenda jengo moja ya serikali, either uende jengo ya mochari, uende jengo ya jela, uende jengo ya hospitali. Say no to maandamano.
Haya, hayo tu ndo machache yenye wanatoka hapa kwetu, lakini for sure manze, tumependa sana kuwa na Dr. Cassypool hapa hivi manze. I hope mafans watazidi kukuona hapa na utakuwa hapa sana na sisi.
Tutakuwa tunafanya kila wiki. Na nataka subscribe kwa hii channel. Tutakuwa, hii ndio channel ambayo tutakuwa tuna discuss issues nye zinasumbua wananchi, issues ambazo zina affect wananchi. Tumekubali wewe kama una hate, hate kabisa, tuma hiyo kwa kuhate hiyo ndo labda nina mapungufu yangu kama binadamu, nitabadilisha yale yenye naweza badilisha, lakini pia mwenye una support, piga support kabisa na subscribe kwa hii channel, kwa sababu kila wiki tutakuwa tunawaletea mambo mazito mazito.
Very true manze. Uko na mimi Atom, mambo fresh super selling design kama kawaida hapa hivi ni Atomic TV na tuko na Cassypool kwenye nyumba. Manze, Every week vile amekuambia, tutakuwa tunakuletea content tofauti tofauti, tutakuwa tunakuelezea pia mambo yanayotokea ya ndani kabisa yenye wewe hujui. Alafu pia tutakuwa tunaongelea maswala yenye wewe kama mtazamaji ungependa pia tuongelee. So usiogope kutu inbox kutuambia, "Hey manze, this issue is coming through, let's do this." Also, so baki nasi, usiende mbali, ila kwa saa hii, peace out.
Mzee anataka chai, amekuja nyumbani.
Nakupa chai, salimia mzee kidogo. Oh, mimi ndo naweka hiyo kichwa unapiga eh? Bas. Bas, very good. Unajua ni kwa